Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur. Asbahna wa asbaha al-mulku lillahi rabbil alamin. Miongoni mwa mambo ambayo mwanadamu anajaribu kujinasua kutoka ndani yake, na hakuna mwanadamu anayependa jambo hilo. Jambo lenyewe ni alfaqru, ufukara. Kitaka sema ufakiri au ufukara. Kila mwanadamu anajibidisha asiwe fakiri. Michakato yote hii tunayoifanya ya kutafuta kazi au kuzifanya hizo kazi, ni mtu anatafuta kujikimu na angalau kuboresha maisha yake. Na pia kila nchi inajitahidi kupambana na janga la ufukara, kwa sababu ufukara unaleta maafa mengi tu, na unaweza ukawa ndio chanzo cha ufisadi na uharibifu na ukatili kwa sababu ya ufukara. Wahenga wa Kiarabu zamani walisema, kada alfaqru an yakuna kufran, ufukara unakaribia kuwa ukafiri. Yani ufakiri unakaribia kuwa ukafiri, kwa sababu mtu anapokuwa ni fakiri anakaribia hata kumkufuru Mungu. Nadhani imefahamika hapo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miongoni mwa dua zake alizokuwa akiziomba, Allahumma inni as'aluka at-taqwa wal afafa wal ghina, ewe Mola wangu mlezi, hakika mimi ninakuomba ataqwa, ninakuomba unijalie niwe mcha Mungu, wal afafa, na kuomba niweze kustirika na aibu, wal ghina, na pia nakuomba utajiri. Na katika dua zake nyingine alizokuwa akiziomba, Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri, ewe Allah niepushe mimi na ukafiri na ufakiri. Faqala rajulani, masahaba wawili wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam walipomuona anaomba dua hiyo, ahuma, je, viwili hivyo, yani ukafiri na ufakiri ni vitu vimoja? Akasema naam, bimaana ufakiri unakaribia kuwa ukafiri. Kwa maana hiyo ya kwamba kila mwanadamu anatakiwa ajitahidi asiingie katika upande wa ufakiri. Hatuwezi tukasema tukae kwa sababu ya kadari ya Mungu.
ya kwamba Allah kashajalia, kama utakuwa fakiri utakuwa fakiri hivyo hivyo, kama ni tajiri ni tajiri hivyo hivyo. Imekatazwa hivyo. Tunaamini kwamba kila mmoja ana kiwango cha riziki yake ambayo Allah amempangia, kama alivyoeleza katika Qur'an, kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbik wama kana atau rabbika mahdhura. Kullan, kila mwanadamu, numiddu, tunampa, kila mwanadamu Allah anampa, haulai wa haulai, anawapa hawa na anawapa hawa, min atai rabbik, vyote hivyo vinatoka kwa Mola wako mlezi. Wama kana atau rabbika mahdhura, wala haikuwa hivyo anavyovitoa Mwenyezi Mungu vinamuishia huko. Sasa bimaana mwanadamu asikae tu akisubiri ile kadari, ni afanye mchakato, lakini pamoja na kuamini kwamba kadari kila mmoja Allah atampa kadiri alivyompangia. Qulillahumma malikal mulk tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Qulillahumma, e Muhammad, sema neno hili, Allahumma, e Mola wangu mlezi, malikal mulk, unayemiliki ufalme, tutil mulka man tasha, unampatia ufalme unayemtaka, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, na unampokonya ufalme unayemtaka, wa tu'izzu man tasha, na unamkuza unayemtaka, wa tudhillu man tasha, na unamdhalilisha unayemtaka. Kwa yote haya yanaenda kikadari, lakini haimaanishi kwamba tukae hivyo ya kwamba kila mmoja ana riziki, kwa hivyo asitafute kazi akae asubiri ile kadari aliyoandikiwa na Mungu. La. Kwa maana hii kila nchi inapambana, sijui tuseme ni adui huyu, inapambana na shida hiyo ya ufukara. Ndio maana kila baada ya miaka kuna matokeo ya sensa ya kuangalia viwango vya ufukara vimepanda au vimeshuka. Katika sensa iliyofanywa mwaka jana, sensa ya kidunia, wakapata kwamba nchi zinazoongoza katika ufukara, wasema nchi hizi nyingi zinapatikana barani Afrika. Afrika ikilinganishwa na nchi nyingine za Ulaya kule, ndiyo inayoongoza katika ufukara. Kisha humo barani Afrika kukachaguliwa nchi kadhaa, hizi ndizo nchi fukara zaidi. Wakasema nchi ya kwanza ni Burundi. Burundi katika utafiti wa mwaka jana 2021, Burundi ndiyo ilikuwa inaongoza katika janga la ufakiri. Wakasema asilimia 65 za wakazi wa Burundi wanaishi maisha ya uchochole na ufukara. Kisha nchi iliyofuatia ni Sudani al-Junubi, Sudani ya Kusini, Sudani ya chini Ndio nchi imeorodheshwa ya pili. Hii nchi ngeni mpya hii isiyokuwa katika ramani za zamani. Kisha nchi inayofuatia katika nchi za Afrika ni Somalia, ikifuatiwa na Mozambique. Ikiangaliwa Kenya iliwekwa katika orodha ya nambari 30. 30 ni nchi ya 30. Tanzania 28 ikaorodheshwa katika orodha ya 28. Uganda hapo 24. Hii ni sensa ya mwaka jana ya matokeo ya nchi zinazoongoza katika ufukara au ufakiri. Sasa pamekuwepo na michakato mingi na mapambano mengi na vikao vinavyoketiwa, tufanyeje ili kupambana na ufakiri kama huu. Wajua, kila jambo, kila tatizo fulani huwa lina sababu yake, kuna chimbuko lake. Sasa kuna wale waliosema labda kwa sababu ufukara unakithiri ni kwa sababu ya ongezeko la wanadamu, watu ni wengi alafu riski kidogo. Mnaona hapo, huu ni mtazamo wa baadhi ya watafiti waliotoa tafiti yao ya kwamba dunia inakabiliwa na ongezeko la watu, watu ni wengi na kipato ni kidogo. Kwa hiyo wengine watakuwa wanapata, wengine wanakosa. Tufanyeje? Tuwapunguze wanadamu, wanadamu tuwapunguze, wasizane zane kama panya. Unajua kuna nchi ambayo ndio nchi yenye watu wengi duniani ni China. China ndio iliyo na watu wengi zaidi kuliko nchi yoyote. Kulianzishwa mfumo kule, hakuna kuzaa watoto zaidi ya wawili. Ukipatikana umezaa mtoto zaidi ya wawili ni kosa la jinai hilo. Huruhusiwi kuzaa zaidi ya watoto wawili. Wawili tosha, usije ukasababishia serikali mzigo na matatizo na kufanya ongezeko. Ndio maana kuna sensa moja ya zamani inaonyesha China ndiyo nchi miongoni mwa nchi tajiri, wakidai kwamba wametumia mfumo huo. Sasa almuhimu, iwe ni ongezeko la wanadamu ambayo ni nadharia inaenda kinyume na dini, inaenda kinyume kabisa. Ongezeko la watu haiwi ni sababu ya wingi wa umaskini. Na kwa bahati mbaya fikra hii imewaingia baadhi ya Waislamu, wakaamua, mimi bana sitaki kuzaa watoto wengi, nitawalishani, kazi yenyewe ni hakuna. Kwa hivyo wanaenda akafanya ima tandhimu nasli au tahdidu nasli. Unajua kuna tandhimu nasli, family planning, na pia humo humo kuna tahdidu nasli. Kuna mmoja anakata kizazi, bana, mimi nikishazaa wawili tosha. Hiyo ni tahdidu nasli, kujiwekea kiwango cha watoto. Alafu kuna tandhimu nasli, kupangilia uzao wa watoto. Mimi nataka kila baada ya miaka 3 ndio nipate mtoto, kila baada ya miaka 3 hivi ndio unapangilia.
Ujio wa watoto sio eti umekata kizazi, unapangilia. Alafu kuna mwingine mimi wawili tosha. Kuna mifumo hiyo miwili, na yote hiyo tuliwahi eleza wanazuoni wanasema nini kuhusu hizo. Sasa bana hii kila nchi inapambana kuondosha hili janga la ufakiri, kwa sababu linaleta maafa yake kama tulivyoeleza. Sasa wakawa wanajaribu kutafuta sababu, zikitolewa sababu kama hizo za eti ongezeko la watu. Zamani kulikuwepo na mfumo mmoja unaitwa rasilimaliya, capitalism. Wakasema rasilimaliya, ambapo kwa Kiswahili tunaitwa upepari, upepari ikiwemo ukoloni pia ni katika upepari, capitalism, rasilimaliya. Wakisema rasilimaliya, upepari, ikiwemo ukoloni ndio uliochangia pakubwa ufukara kuwepo, kwa sababu mfumo huu wa upepari ni kwamba watu fulani ndio wanaomiliki, watu fulani ndio wanaomiliki mali. Utapata mtu yani kiasi ya kwamba hata serikali inakuwa haimiliki chochote. Mtu anamiliki shamba kutoka hapa mpaka sijui wapi, yeye peke yake. Hao wengine wataishi wapi? Yeye ndio anamiliki kampuni kadhaa na kadhaa, anazuia wengine wasimiliki. Sijui wataka kufungua kampuni ya, kwa mfano tu, ya kutengeza mkate, takamwambia hakuna, ni fulani peke yake. Inaitwa upepari. Nataka kufungua kampuni ya maziwa, kuna mwenzako tayari anayo, hakuna kufungua, ni ya fulani peke yake. Nataka kufungua kampuni ya gesi, kampuni hii inamilikiwa na mtu fulani, kwa hivyo hakuna kuagiza gesi kutoka nje, ni mtu fulani. Inaitwa upepari, capitalism, rasilimaliya. Mfumo huu ulianza kupigwa na watu wengi, kukaanzishwa mfumo mwingine tulipokuwa tusoma somo la ijtimai, ya kwamba huu mfumo ulipingwa ukaletwa mfumo mwingine ambao ulikuwa unaitwa ishtirakia. Ishtirakia ni usosialisti, socialism. Usoshalisti au ujamaa ni mfumo unaopinga rasilimali, upepari, ya kwamba milkia hii au inaitwa ishtirakia, ushirika, bimaana hakuna mwanadamu kumiliki kitu. Changu ni chako, chako ni changu. Kukaanzishwa mapambano hayo, hakuna mtu kumiliki kitu, kila kitu cha ushirika. Sijui ni shamba langu, kila mmoja ana haki kuja kulima na kupanda. Sijui hili ni gari ni langu, Ukifika town unaacha ufunguo pale, unapoingia supermarket mwenzako anakuja anachukua ile gari anaenda nayo, naye akitoka akiona la mtu anachukua, na inaitwa socialisti, yani ujamaa, kila kitu. Nadhani miongoni mwa nchi ambazo zilikuwa zinapambana kuingiza ujamaa kama Nyerere alikuwa anataka huo mfumo, la milkia, hakuna milki ya mtu, sijui ni changu hichi, hakuna. Wakasema huu ndio mfumo mzuri wa kumaliza umaskini, watu wote watakuwa sawa, hakuna cha mtu kujimilikia mali.
Uliendelea kwa muda mfumo huu, lakini baadaye ikabidi tena upingwe, kukaanzishwa mfumo mwingine ulikuwa unaitwa ashuyuia kwa Kiarabu. Ushuyuia ni ukomunisti, communism, ukomunisti. Ukomunisti nao ni mfumo uliozalika katika usoshalisti, ya kwamba usoshalisti ni kwamba wote kila kitu changu ni chako, hakuna milki ya mtu. Sasa ukomunisti ni kwamba mali itamilikiwa na serikali, wewe raia huruhusiwi kumiliki chochote, ni serikali ndiyo itakayokuwa inakumegea, inakugawanyia. Kwa hiyo serikali inaajiri wafanyakazi, wanalima, wanafanya nini, ndio wanamegewa. Yaani shamba hata kama ni lako wewe lima, panda, alafu usubiri serikali ije ikwambia sasa hichi ni chako, hichi kingine cha serikali. Lakini watu wachape kazi, viwanda vifunguliwe. Kwa hivyo serikali inafungua viwanda, nyinyi wananchi mnaandikishwa pale mfanye kazi, kisha ndio mnagawanyiwa hichi na hichi. Kwa hiyo milki yote, ardhi yote ni ya serikali. Hakuna kusema ardhi yangu ya ardhi yote ni ya serikali. Ndio ukomunisti huo. Na miongoni mwa nchi za wakomunisti ni China. China wanafata mfumo wa ukomunisti. Yaani sasa hakuna milki kwa watu wote, milki inamilikiwa, kila kitu kinamilikiwa na serikali. Kwa hiyo serikali na wale ni maskini sana, wacha tuwape hichi, hawa kidogo wako sawa. Kwa hivyo njia hizi zote tunazozieleza ni mifumo iliyoletwa kwa ajili ya kupambana. Yaani ukiangalia nyuma, lengo ni kujaribu kuboresha maisha. Sasa ukiangalia ukomunisti, usoshalisti na capitalism, mifumo hii ilikuwa inalelewa na Itihadu Sofeti, umoja wa Sofeti ndio ulikuwa unalelewa. Kwa hivyo usofeti ulipoisha, Russia usupapao wake ukaisha. Hivi sasa hakuna umoja wa Sofeti ambao ndio ilikuwa inalea usoshalisti, nini zote hizo. Kwa hiyo leo tuko katika demokrasia ambayo nayo ina mfumo wake tofauti. Vyote hivi ni vyama au ni harakati zinazopambana kuboresha maisha ya mwanadamu. Tufanyeni hivi, tufanyeni hivi, kutakuwa sawa hivi na hivi. Je, Uislamu nao unasema nini? Nilikuwa nisizungumzie hayo huko, lakini nimejaribu kuleta ili tuangalie na picha ya Kiislamu inasema nini kuhusu swala la kupambana na ufakiri.